Shalom, nikufundishe jambo namna ya kuponya moyo wako. Acha kuona maadui ni wengi wamekuzunguka. Ona adui ni mmoja, shetani. Hao wengine wote anawatumia tu. Nataka niombe nawe kama utakubali, fuatisha maombi haya. Ukumbuke maombi hayafanye utani. Katika hali zote maombi ni maombi. Sema, Bwana Yesu, zile baraka nimekuwa nikiziona kwa wenzangu, nimekuwa nikisikia kwa wenzangu, ninakuomba kuanzia sasa baraka hizo zije kwangu pia, zije na kwangu, nami nizione, nami nizitumie. Ile miujiza nimekuwa nikiisoma kwenye Biblia, kama Gideon alivyosema kwamba yuko wapi Mungu wa baba zetu, maana mambo yake tumehadisiwa. Nami nimekuwa nikisikia kwa hadisi, nimekuwa nikiona kwa wengine, nimekuwa nikiona miujiza inafanyika kwa wengine, lakini sio kwangu. Ninakuomba Bwana Yesu, hiyo miujiza ije kwangu pia. Bwana Yesu, yale yote nimekuwa nikiyaona na kuyasikia kwa wengine, yale ya baraka yote, naomba aje kwangu pia. Asante Yesu, kuanzia leo mi sina adui. Nachokijua adui yangu ni mmoja, Shetani, na wote wanaonishambulia yenda na watumia. Na kuanzia leo nimeshinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Basi wewe ni mshindi. Basi kuanzia leo amini kwamba una adui yote, wasamee bure wote, wote wasamee. Wapuyange, wapambane na wewe, wafanye chochote, wasamee tu, waachilie. Kwa sababu tayari adui yako ni shetani. Anaingia ndani mwao, anawatumia, wanakushambulia kukupotosha. Kuanzia leo Bwana akupe neema ya kushinda katika yote, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Receive your everything. Amen.